Bana, kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ni muda mrefu sana tangu tumepata nafasi ya kupiga stori na Ostaz Juma wa Musoma. Leo bana, tumemfuata maeneo fulani, tumemkuta hapa na tukasema kwa nini tusipige naye story akatufungua baadhi ya mambo yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Na moja kitu ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii, aliposti yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikutana na baba yake Diamond na wakazungumza vitu vingi sana. Lakini pia tukiachana na hilo, niliona posti yake akizungumzia mambo kuhusiana na kafara. Anasema kafara si lazima mtu akuue. Nikasema hili inabidi nilijue vizuri, kafara ni nini? Kafara inatakiwa iweje ili iwe kafara? My brother, heshima yako.
Mambo popo.
Wema. Safari ni nyingi sana, ukae nchini, biashara ni nyingi sana, pesa zinatafutwa sana. Umeingia lini Tanzania?
Naam, kama siku kadhaa hivi, siku nne.
Yeah. Siku nne.
Siku nne, siku tano hivi niko hapa Tanzania.
Kazi yako si Tanzania sana, si Dar sana.
Kote kote niko Dar es Salaam, Nairobi, kote kote niko. Yeah, kote kote niko kwa sababu hapa ni nyumbani na siwezi kusema makazi yangu ya nje, hapa ni nyumbani, nikifa nitazikwa hapa Tanzania. Familia yangu iko Dar es Salaam, Tanzania. Umeona? Kwa hiyo maisha yangu yote ni Tanzania.
Nimependa umerudi Tanzania, nikaona posti ya kwanza ukaenda kumtembelea Mzee Abdul nyumbani kwake na mkazungumza vitu vingi sana, akakutajia watoto wake na ukaandika pale chini kwa ujumbe fulani hivi. Ningependa nifahamu ama tuanzie hapo pia, sababu ya kwenda kumtembelea Mzee Abdul ilikuwa ni ipi, lakini pia ni vitu gani ambavyo mlivizungumza kwa undani ama ulivilenga kwenda kuzungumza naye?
Nilipenda tu kumuona babake na msanii wetu kwa sababu ndio babake mzazi, hamna baba mwingine. Msanii wetu yule ndio babake mzazi, alimzaa kwanza, wanafanana hadi kunyoa zenyewe wanavyonyoa vile. Hadi sauti rafiki yangu. Sauti zinavyotoka, yani yule ndio babake mzazi, hana baba mwingine zaidi ya yule. Kwa hiyo mimi nilikuwa najisikia tu fahari kwenda kumuona babake msanii wetu. Mzee Abduli Juma. Alafu pia yule Mzee Abduli, jina la Juma la babake ndio jina langu mimi. Kwa hiyo nikaona ni bora sana kwenda kumuona Mzee Abduli. Na pia namuona kama anaumwa hivi, akitembea atembei sawa. Kwa hiyo nikasema ngoja nimuone kwa sababu sisi wote ni Waislamu, almuslimu akhul muslim. Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Tutembeleane na tujuliane hali, na pamoja na mambo ya mitandao na nini tunavyochemshana katika mitandao, lakini bado yule ni binadamu anastahiki kuangaliwa na kutizamwa. Umenielewa, kwa namna yoyote ile. Kwa yule hakuna, yani yule ndio baba yake msanii. Mzee Abduli ndio baba yake msanii. Alitaja watoto wanne. Ana watoto wawili wa kike, ana watoto wawili wa kiume. Na akasema tena kwamba wakati wanalala sijui kule Tandale, wanaishi kule Tandale, hakuna neema zilikuwa hakuna. Haya mambo yalikuwa hakuna. Walikuwa wanaishi vizuri, wanapendana, wanalala pamoja, wanakula pamoja. Lakini neema ilivyokuja wakaongezeka wengine, sio kina Kado, sio kina Kado, lakini wakati ule walikuwa kina Kado walikuwa hawapatikani. Lakini sasa hivi wamekuja, wamemuona huyu ndio wa kumtenga. Lakini mimi nikamwambia Mzee Abduli, bwana relax, tulia, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anakipanga. Umenifahamu eh? Kama leo Mungu anakupa mtihani hapa duniani, basi akhera atakupa kheri. Leo wao wamefanikiwa hapa duniani, akhera pia watakuona wewe ni mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo relax, atulie na amshukuru Mwenyezi Mungu kujua kila kitu.
Kuna namna labda ulizungumza naye ukaona kama maybe anajisikia vibaya kwa kile ambacho kilitokea, maybe Diamond naweza kusema, sitaki kutumia lugha ya kumkataa, lakini lugha kama ya kumweka pembeni ukilinganisha na jinsi ambavyo anamweka Mama Dangote. Kuna namna ambavyo ulimuona ukaona mzee anajisikia vibaya bado, ana ile kuumia moyoni.
Aumie yule mzee kweli, aumia kwa sababu nilimuuliza swali kwamba wakati umemuona yule Mama Dangote alikuwa yuko katika hali gani? Alikuwa ni mnakutana, alikuwa na mimba, alikuwa na, tumwambia zime nini? Mbona kama anazingua? Hii kelele bwana, watu wengine sio staarabu. Mtu kidogo kidogo tafadhali. Umesikia? Nilimwambia, nilimuuliza kwamba mbona Wakati unaonana yule mama Dangote, alikuwa katika hali gani? Labda ulimpata akiwa na mimba ndio akasema yule mtoto si wako, au ulimpata akiwa na hali gani? Akasema alimpata akiwa mtoto mmoja ambaye ni Husna. Si ni Husna si nani? Alimpata akiwa na mtoto huyo mmoja. Alafu pili wakakaa pamoja mpaka mambo ya ujauzito kapatikana, mpaka hivyo kulea mimba, kuzaliwa mtoto, akalea mtoto, kakuwa mkubwa, anayekula faida ni mmoja. Ndio maisha alivyo. Lakini in short kwamba yeye alikuwa na mtoto mmoja na yule bibi alikuwa na mtoto mmoja. Yeye alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Queen Darleen, na yule bibi alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni yule, umeona eh? Sasa hapo ndio sasa wakaanza kutengeneza, wakaitengeneza sanaa ya Bongo Flava. Hapo ndo wakaitengeneza sanaa ya Bongo Flava, Bongo Flava.
Sawa, nizungumzie muziki. Siku ya jana ilifanyika Simba Day, tuliona performance ya oh, kumradhi, siku ya jana ilifanyika Yanga Day. Siku ya Mwananchi tuliona performance.
Simba eh? Naona Simba imekukaa kichwani. Sema bwana kama mwana Simba mwenzangu. Eh?
Oh, jana ilifanyika siku ilikuwa ni
Mwana Simba bwana ana kofia, muone na kofia yake. Maana naona Simba Day ndio iko kichwani tu.
sawa.
Unajua ni ishara ya kwamba Simba Day walifanya vizuri sana mpaka sasa hivi bado mambo yako, matukio yako kichwani mwa watu. Eh? Yanga Day imepita lakini bado watu wakitaka kutaja mambo ya Yanga Day wanataja tukio la Simba Day. Simba Day kweli ilikuwa noma sana. Mbosso alifanya kitu kikubwa sana. Yaani Mbosso haijawahi kutokea. Mbosso ni mwanamuziki bwana. Mbosso ni mwanamuziki. Na ndio maana wanataka kummaliza na hamaliziki, tuko nyuma yake.
Narudi kwa Mbosso. Performance ya Zuchu jana siku ya Mwananchi, namna ambavyo aliweza kuingia na lile I don't know ni boga ni nini. Wewe unalipa
Haifikia Mbosso. Mbosso ni noma. Mbosso baba lao bwana. Mbosso ni mwanamuziki. Alafu na yule demu anaitwa nani yule? Dada dada. Nani? Bonge la dada. Ai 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 ai. Bonge la dada. Ai, si Mbosso bwana kaja na style nyingine. Yaani yule demu kule kwanza kamtengeneza, akamwambia huo unanyoa hivi, unaweka bleach nini, weka kazi yako ukisimama tu hivi vitu huku vinatikisika vyenyewe. Ah, Mbosso. Ah, Mbosso ni noma bwana.
Show ya Zuchu unaizungumziaje?
Ah, haifikia Mbosso hata robo. Kwani kuna mtu anaiongelea mimi sijui kama Zuchu alifanya show. Sijui kabisa, hata watu hawajui kama alikuwa ni Zuchu anafanya show. Lakini Mbosso kila mahali watu wanajua Mbosso, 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 Mbosso. Eh? Mbosso ni gumzo la taifa bwana. Eh. Mbosso gumzo la taifa. Mbosso amefanya show nzuri sana kusema kweli, mpaka yani katika watu ambao wali umeona mpaka Alikiba alisimama bro. Alikiba alisimama akaenda kwenye stage kumfuata Mbosso. Na Alikiba ni msanii mkubwa sana. Eh? Oh, anacheza na Mbosso bro. Ah.
Wewe labda Ostaz, ni kasoro gani uliziona kwenye show ya Zuchu?
Kasoro
Kasoro gani ambazo uliziona kwenye performance ya Zuchu?
hakujipanga vizuri. Ima yawezekana ni mastress kwa sababu unajua maisha ya ndoa, ndoa ndoano bro. Unaweza kuwa unajiandaa na kwenda kwenye show unavaa huku kuna kijidume kinasonya hapo, kinaongea shiti, kimesoma message kwenye simu yako, utafanya show nzuri? Ndio maisha alikuwa anayataka, umeona eh? Kwa hiyo maisha ya kwenda kuandaa show kama ya Yanga Day, alafu ni mke wa mtu in short. Kwa hiyo hakujipanga vizuri. Hakujipanga vizuri. Hapa alafu na stress. Unajua mtu anaweza kuwa na labda amemfumania mwanaume wake pia message au maneno matusi na nini. Kwa hiyo anaenda kufanya show lakini ana stress.
Ukisema stress, baada ya show Diamond kampongeza mpenzi wake, kamnunulia maua, kampa zawadi.
Ah, yule anapongezaga ovyo ovyo tu, anapongeza, kuna kupongezana pale. Kuna si kumaliza tofauti zao. Ili unajua mwanamke bwana, Mtume sasa alienda kuulizwa na baadhi ya wanawake. Kuna wanawake, kikundi cha wanawake walikaa wakamtuma mwanamke mmoja akaulize maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yule mwanamke akawapelekee habari. Katika moja ya mambo ambayo Mtume alisema, alizungumza mambo mengi, akafika kwenye kipengele sema, ma raaitu min naqisati aqli wa dini adhhaba lilubi rajuli alhazim min ihdakunna, sijawahi kuona mpungufu wa akili na dini mwenye uwezo mkubwa wa kuiondosha akili ya mwanamume ambaye ni madhubuti akili yake kama mmoja wenu nyinyi wanawake. Mwanamke, yani inasemekana kwamba mwanamke akili hayuko sawa na mwanaume. Alafu dini pia ana upungufu wa dini, kwa sababu kuna kipindi mwanamke anaingia katika zile siku zake, zile siku zake haruhusiwi kuswali.
Na hafungi, ila funga ndo anaweza akalipa baada akitoka kwenye siku zake au baada ya Ramadhani atalipa funga, lakini swala halipi. Kwa hiyo umeona kuna mapungufu anayo katika dini lakini mwanaume hakuna msamaha aliopewa kwamba hata kama akiumwa swali kwa ishara, lakini mwanamke mtu yule ana uwezo wa kuiondoa akili ya mwanaume madhubuti, ambaye akili yake ni madhubuti, anaiondoa mwanaume anachanganyikiwa na chizi. Kwa hiyo acha wapongezane, acha wapongezane. Hiyo ni kupongezana, kutaka kuzima shwarani, yani kutaka kuzungumza tu yani, lakini Mbosso baba lao bwana.